Kwanza kabisa watu wanatakiwa wajue kwamba mimi nimeanza kukutana na Profesa before hajaanza kufikiria mambo ya kuimba.
Yes.
Bado hali yake ilikuwa bado haiko sawa. Tulikuwa naenda kumwangalia kama nakwenda kumwangalia mgonjwa, umeona bwana. Kwa hiyo nikawa nimezoea hivyo kwenda nyumbani kwake kukutana naye, kwa sababu tunaishi Bahari Beach, yeye alikuwa hajahama Bahari Beach kipindi hicho. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwake kama familia, yani muda wowote, saa yoyote, bila hata kutoa taarifa. So inawezekana mimi ndo mtu ambaye nipo kwenye mambo ya muziki, nimeenda kwake mara nyingi zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo nimeenda naenda naenda naenda, kwa hiyo hata kuja kukutana naye kufanya kazi haikuwa tofauti na vile ambavyo nimezoea kwenda kumuona. Sema nilishangaa tu kuona amebadilika, yani amekuwa imara, amekuwa sawa kutokana na hali niliyomwacha nayo na hali ambayo nimemkuta nayo. Mungu ni mwema na amekaa proper.
Okay, tuzungumzie situation ya kurekodi ilikuwa ya aina gani na alikuwa ni Professor Jay wa aina gani mara baada ya kutoka kuumwa na vitu kama hivyo? Tunajua kuna baadhi ya vitu vinaweza vikawa vimepungua na nini. Alikuwa anaonekana ni mtu wa aina gani? Ni yule yule wa siku zote au kuna vitu vimebadilika?
Kilichobadilika nilichogundua mimi ni kwamba Profesa amekuwa ni mtu ambaye anaimba kwa hisia sana. Anaimba kwa hisia, nikimaanisha mimi sijawahi kumshuhudia Profesa Jay akilia, akitoa machozi, yani chozi lake linadondoka. Lakini for the first time niliona analia, anaimba verse ya kwanza akaanza kulia. Kwa hiyo inaumiza, ni huruma yani, unanielewa.
Okay.
Kwa hiyo sio yule ambaye nishamzoea tunakutana naye anaimba ana mizuka mingi. Hii alikuwa tofauti kidogo, alikuwa analia.
Ngoma ambayo alikuwa anaimba inawezekana sio mziki wa kawaida ambao tumeuzoea, ila inawezekana anataka kufikishia message kutokana na siku nyingi ambazo amezitumia kujiuguza na vitu kama hivyo.
I think hilo swali nisingependa kulijibu kwa sababu nadhani muziki ambao atautoa ndio utazungumza baadaye, ni Watanzania watakuja kujua kwamba alikuwa anaimba kitu gani. Mimi siwezi kutoa details hizo. Baada ya wimbo kutoka ndio mnaweza wakafahamu nini ambacho alikuwa anaimba Professor Jay.
Na mpaka mmeanza kurekodi video, inaonekana kuna ngoma ngapi ambazo mmezitayarisha kwa muda ambao wenyewe mmekutana mpaka tumekuja kugundua wiki iliyopita?
Kwanza mimi na Profesa tumefanya nyimbo nyingi sana, lakini baada ya yeye kuumwa, hii ndio wimbo wa kwanza kufanya, project ya kwanza kufanya, yaani baada ya Professor Jay kuumwa kukaa sawa, hii ndio project ya kwanza. Lakini before nyuma kuna nyimbo nyingi sana hazijatoka. Kwenye upande wa kutoa, mimi sio mwamuzi sana, kwa sababu yeye ndo mwenye maamuzi ya wimbo anaotoa lini. Lakini kuhusiana na swala zima la kukamilika kwa project ya production, let's say, katika production, recording and mixing and mastering is tumemaliza kwa 100%.
Okay. Na ushamkabidhi project au bado?
Ni bado yeye mwenyewe no, sijamkabidhi bado, sababu naipitia bado, nahakikisha mara mbili mbili, kwa sababu najua ni wimbo mkubwa ambao ukitoka sasa nadhani nchi nzima itasimama.
Okay. Na kamshirikisha mtu au kasimama yeye peke yake?
Amemshirikisha mtu.